Watu 11 wamefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa baada ya lori lililokuwa limebeba saruji kufeli breki na kugonga watu waliokuwa wakishangaa ajali ya gari dogo aina ya Tata katika kijiji cha Chang'ombe, kata ya Segera, wilayani Handeni mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga, Balozi Dr. Batilda Buriani, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa tukio hilo ni la kusikitisha kwa sababu waliofariki walikuwa wakijaribu kuwasaidia majeruhi wa ajali ya awali. Lori hilo lenye namba ya usaili T680 BQW lilikuwa likitokea Tanga, lilifeli breki na kuwagonga watu waliokuwa pembezoni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu 11 hapo hapo na wengine 11 kujeruhiwa.
Tumeambiwa ile ajali na vijana wengi waliokuwepo kule zaidi ya 50. Leo hii tungekuwa tunazungumza tumepoteza vijana wengi sana. Tunajua Mwenyezi Mungu amenusuru vijana wengi, lakini pia imempendeza akawa amewachukua vijana 11. Ni uchungu kwa sababu ni nguvu kazi, ni vijana ambao wana nguvu zao na ndio wajenzi wa taifa hili. Mimi naleta salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa pole sana kwa familia na ndugu na jamaa, lakini ametoa pole kwetu sote kwa sababu huu msiba ni wa kwetu. Vijana wale kwa uzalendo wao, kwa mapenzi, walikwenda kuwaokoa wenzao ambao waliona gari linapinduka na wakaenda kuwasaidia. Na Mwenyezi Mungu akawa amenusuru ile basi, na wakati wanaondoa wengine wamechubuka chubuka kwa ajili ya kuwasaidia, gari hilo lilokuja limekosa breki, likaja likawaingia wale vijana wote ambao ndio walikuwa wanatoa uokozi. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa wilaya yuko hapa wa Korogwe, japokuwa ajali ile imetokea Handeni, leo tungekuwa na mkuu wa wilaya Handeni pia. Serikali itagharamia matibabu ya wale wote ambao wameathirika na ajali hiyo, lakini vile vile serikali itagharamia kwa maana usafiri kwa wale wenzetu wamefariki, na tutatoa ubani. Kwa hivyo niseme tu kwamba tumekuja wote tuna majonzi, lakini tunaendelea kuambia kwamba jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba ile barabara yetu kuanzia Mandera kule mpaka Segera kuendelea inakuwa ni barabara pana zaidi. Barabara yetu hii ilijengwa mwaka 1980. Ni barabara nyembamba ambapo kukitokezea magari yanataka ku overtake katika njia ambayo sio salama, ikatokezea gari lingine, jinsi ya kuweza kurudi tena kwenye eneo lake inakuwa ni changamoto.
Majeruhi walikuwa 13, wanne tumepeleka Bombo, watatu wametoka, huko wamebaki 7. Ndio.
Karibu na ile gari. Ikabidi mimi nikimbie baada ya kuona ile ajali, niambie jamani, jamani ndugu zangu ajali hiyo. Mimi nikakimbia. Kuna ndugu zangu ambao walikuwa karibu yangu ambao wameshafariki. Sasa mimi ni katika kuingia niliingia kwenye shimo. Ndio maana huu mguu kidogo hapo umevunjika. Lakini sikupata jeraha yoyote ya ile gari. Lakini ndugu zangu wengine wamefariki. Mimi nashukuru mheshimiwa kuja kuniona. Kwa sababu mimi mwenyewe mliguswa. Mimi nilikuwa kama kiongozi, mwenyekiti wa kitongoji. Baada ya kusikia hizo taarifa, ikabidi mfike pale kuimarisha usalama. Lakini nilivyofika pale sijataka kusogea mbali na ile gari kwa sababu najua kwamba vijana wengine wanaweza kagusa vitu vingine au aguse beti itokee hasara. Ndio maana nikawa karibu, lakini kabla ya kuwa karibu ndipo ikatokea hiyo ambayo inayotaka kutumaliza sisi wananchi.
Naitwa Richard John. Mimi mwenyeji hapa, lakini ajali niliona siku najenga hapa juu hapa.
Ilikuwaje hiyo ajali?
Ajali gari ilitokea huko kwenye saa 3 kasoro, sisi tuko pale tukasikia kishindo, tukaja kwanza kufika hapa ilikuwa sisi. Kuja kuangalia, wengine walikuja kijiji wakaja kuokoa watu na maskari wakawa wameshafika. Wakati wamefika, ile gari kile kibasi kimedondoka nyuma, ukabaki barabarani, kisha kikaja huko. Sasa ile lori ilivyokutoka kule ikataka igonge ile gari, ikakwepa. Wakati ilikuwa spidi, wakati ilivyokwepa ikatoka, ikashindwa kurudisha. Ikakutana na watu walikuwa wamekaa hapa hivi, kuanzia hapo walianza kuwabeba, wakaanza kuwatupa huko.
Ni takriban watu wangapi wamesaidiwa?
Yaani watu nane ndio wamebebwa wakapelekwa kwenye gari ambulance, marehemu na watu kama 6 hivi bila kukosea walikuwa majeruhi kwenye ambulance. Na watu wamekatika katika utumbo nje kila kitu. Mpaka ubongo uko barabarani.